Kristo. Kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Waheshimiwa sana Baba Padre, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UVCCM dada yetu Mwegelo, mwenyekiti wa Nyota Njema. Sisi katika shirika la Karmeli ukisema Nyota Njema unaiongezea na nyota njema ya alfajiri, kwa sababu inamtamka moja kwa moja Mama Bikira Maria. Kwa kuwa alikuwa ni mwanamke, kwa hiyo nadhani kusudi halijakosewa, nyota njema ya alfajiri. Amina.
Amina.
Samehe kidogo nimechelewa kwa sababu mimi nakaa nje ya mji. Bunju ni mpaka na Bagamoyo, so kufika huko wakati mwingine ni masaa mawili na kadhalika. Kwa heshima kubwa niko mbele yenu, nimeitikia wito wa kuja kushiriki pamoja nanyi dakika hizi chache juu ya mada niliyopewa, mwanamke, uchumi na siasa. Ni mada pana sana, lakini kabla ya hapo ningependa kuchangamsha kidogo kaka kawimbo kadogo kidogo kwa kuchangamsha. Mimi sio mwimbaji, lakini huwa najua kuchangamsha kijiwe kidogo. Sasa nyewe mnaweza mkasupport kwa kupiga makofi tan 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 tan. Mama, mama, wewe ni nyota alfajiri, amka mapema, andaa watoto, kanisa, familia, simama. Amka mapema, andaa watoto, kanisa, familia, simama. Mama, mama, wewe ni chumvi ya nyumba, pasipo na ladha peleka furaha, familia, kanisa, furahi. Pasipo na ladha peleka furaha, familia, kanisa, simama. Mama, mama, wewe uzuri wa Mungu, uumbaji wa Mungu, hekalu la Mungu, familia, kanisa, simama. Uzuri wa Mungu, hekalu la Mungu, familia, kanisa, simama. Mama, mama, wewe mlinzi wa uhai, mtetezi wa haki na jicho la wanyonge, familia, kanisa, simama. Haleluya! Mada yangu ni fupi sana. Tunaweza kuanza kwa kusema kwamba siasa yoyote katika nchi na ulimwengu ni kichocheo cha uchumi wa nchi, maendeleo ya watu. Palipo na fikra au fikara za watu, ndipo palipo na sera, palipo na uchocheo wa maendeleo ya watu. Na ikiwa nawagusa watu, maana yake wanagusa watu wa jinsia zote mbili, mwanamke na mwanamume. Katika maeneo yote ya taaluma, siasa, sayansi, utamaduni, yote daima yamemweka mwanadamu katika singular form, katika neno moja, Aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huu unaweza kuwa ni mwanzo wa kwanza kabisa kusema lolote utakalolitamani kulisikia juu ya siasa ya nchi, siasa ya ulimwengu, siasa ya bara na uchumi wake, utategemea daima mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hii sura ya kwanza aya 26 hadi 28 ni kioo, ni tafakari isiyoisha ya mwanadamu anayeakisi nguvu ya uumbaji, anayeutunza uumbaji na mazingira kwa ajili ya maendeleo ya shughuli za kiuchumi. Kama ambavyo pia Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, maendeleo ya nchi, maendeleo ya mtu, maendeleo ya nchi yanahitaji siasa. Kwanza yanahitaji watu, lazima wawepo watu. Hatuzungumzii maendeleo ya mifugo, hayo pia yapo, tunaweza kuzungumzia lishe za mifugo, lakini maendeleo ya watu wakiongozwa na fikara zilizo safi, siasa, wakisimamiwa na uongozi ulio bora. Haya yote ili yaweze kuwa katika keynote moja au funguo moja, yanahitaji pia kizazi cha watu waliolelewa katika utu na katika thamani ya maisha ya mwanadamu. Nilitamani sana pengine katika kusanyiko hili angekuwepo Mheshimiwa Gertrude Mongella ambaye mwaka 1994 pamoja na wawakilishi wenzake walikwenda kumtembelea Pope John Paul wa pili wakijiandaa na ule mkutano wa Beijing 1995. Papa aliwaambia maneno yafuatayo: katika yote ambayo yako katika ajenda za ulimwengu huu wa leo, tusisahau maendeleo yote mwanamke yatatokana na vitu vifuatavyo muhimu: dignity, hadhi ya huyo mwanamke, lakini pia na nafasi yake katika jamii. Kwa hiyo hadhi na nafasi sasa katika siasa au maeneo mengine ya kijamii, hivyo ndivyo vilivyo sababu ya kile ninachojaribu kushirikisha. Na katika mkutano uliofuata sasa 1995 pale Beijing, Baba Mtakatifu aliwakilishwa na mama mmoja anaitwa Anna Mary Glendon, sasa hivi ana miaka 86. Huyu mama alitoka katika ule mkutano akiwa anaitwa Chuma. Magazeti ya baadhi ya nchi kadhaa yalimwandika kama mmoja dhidi ya wote au mmoja aliyetofautiana na wote, kwa ule ujumbe aliyopeleka katika Beijing Conference, ambayo katika resolution zake kama 38 matakwa ya empowerment ya wanawake katika social life ndiyo ambayo leo katika sera mbalimbali za mataifa tunayapa majina lese ya 50-50, 50 kwa 50. Maana yake tugawane pia madaraka katika usawa, lakini bila kusahau hadhi na nafasi zetu kama wanadamu. Edith Stein, mmoja kati ya wanawake watakatifu wakubwa ambao tunategemea katika miaka ijayo pia atakuwa ni daktari wa kanisa. Alikuwa ni Mkarmeli, alikufa mwaka 1942 katika gas chamber kule Auschwitz. Aliwahi kuandika kitabu kimoja juu ya maendeleo ya mwanamke yanategemea vitu viwili. Cha kwanza ni asili ya uumbaji ambayo mwanamke ameumbwa. Ya pili ni neema ya Mungu juu ya huyo mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kwanza ni asili ya uumbaji wa mwanamke jinsi alivyoumbwa kama nyumba ya Mungu, hekalu la uhai, na sifa.
Zingine zote ambazo mwanamke anabeba kama uzuri, ubikira na maisha ya neema ya utakaso. Hizi ni sifa ambazo tukiziona katika Bikira Maria zilikidhi vile vigezo ambavyo Mungu alimpenda kabla ya viumbe vyote, akamchagua kuwa mama wa mwanaye mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Niwaambie kitu wapendwa, semeni ehe. Hata mimi nikiwatazama huko wote na uzuri wa ajabu, mkiwekwa kwa pamoja ni sawasawa na hii mosaic, ni kama mosaic picture ya ule uzuri ambao ukitoa nukta moja ya uzuri unaharibu chachu nzima. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hiyo ndiyo hadhi ambayo kila mwanamke ameumbwa nayo, kila mwanamke amepambwa nayo, si kwa dhahabu, si kwa almasi, si kwa shaba au vitu vya aina yoyote vinavyomfanya mwanamke aonekane katika kiwango cha uzuri wa kiuumbaji. Na ndiyo maana katika ujumbe wa Beijing 1995 Baba Mtakatifu aliwakumbusha wanawake wasisahau toka katika hadhi yao nafasi yao kama mabinti wanaompendeza Mungu. Neno mulieris ambalo linatumika kwa ajili ya binti Bikira Maria, maana yake ni yule aliyempendeza Mungu hata akafanyika mama wa yeye ambaye kila goti linapigwa, sema amina.
Amina.
Na kila ulimi unakiri, sema amina.
Amina.
Mbinguni na duniani, sema amina.
Amina.
Kwa hiyo tukirudi katika mazingira yetu toka 97 au 95 mpaka nyakati zetu, kuna mambo mengi yamebadilika. Lakini tangu Mtaguso wa Pili ambapo kanisa lilisisitiza sana nafasi ya walei waamini, wanawake na wanaume katika ushiriki wa malimwengu. Malimwengu maana yake kule ulipoajiriwa, taaluma unayoitafuta, unayoandalia watoto wako leo na kesho. Kanisa lina mtazamo gani katika hilo, hasa katika nyakati ambazo ulimwengu unakuwa ni secular, unamwacha Mungu, unaliweka kanisa pia pembeni kama taasisi. Tuanze kufikiri upya bila wakati mwingine kufikiri na Mungu. Hii ndiyo hali ambayo inaanza kuja katika kasi kubwa. Nashukuru Mungu katika nchi yetu bado kama alipo basi alijaa wazi sana, hata katika sera nyingi ambazo mlengwa hasa wa kwanza mwenye nguvu ya kuharibu ni mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ukitaka uharibu ulimwengu kwa uharaka na kwa wepesi zaidi, tumia wanawake. Lakini pia ukitaka kuukomboa kwa wepesi na uharaka zaidi, tumia wanawake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ulimwengu haukombolewi na majemedari waliovaa silaha za vita na mabomu, bali na mioyo ambayo Mungu daima ameiandaa. Lakini tukirudi pia nyuma kidogo, Agano la Kale lina masimulizi ya wanawake nguli, wanawake chuma ambao walishiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa lao la Israeli na mataifa mengine yaliyokuwa yakizunguka ili taifa takatifu. Tunaweza kuwa na mifano ya kina Esther, hata huyu Rahab ambaye anaonekana pia katika taswira labda ya uharibifu, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake wa chuma. Deborah, huyu alikuwa ni mwamuzi, alikuwa pia ni jaji. Jaji ni mwamuzi, lakini alikuwa pia ni nabii katika nyakati za Israeli, na mkono wake wa nguvu unajidhihirisha jinsi alivyopambana na majemedari wa vita kama wakina Sisera na akawashinda.
Ishara ya nguvu na investment ya utawala pia kikarama katika kila mwanamke. Katika mataifa mbalimbali leo tunashuhudia wanawake wengi ni viongozi, marais, mamakamu rais, mawaziri wakuu. Lakini pengine tunaweza tukawa na kumbukumbu kubwa sana katika level ya siasa ya wanawake kama Margaret Thatcher ambaye alikuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa miongo mitatu mfululizo. Sasa hadhi ya huyu mwanamke kama huyu na nafasi yake katika jamii na katika familia ilikuwa hii. Juzi juzi kulikuwa na waziri mkuu wa Uingereza alikuwa anaitwa May I think, alikuwa ni mama pia. Sasa hapa nitapenda kidogo kuweka tofauti, kwa sababu Edith Stein anapozungumzia hadhi ya mama katika asili, kwa hiyo mama aliye hekalu umbishi la uzazi anayezaa, lakini pia ana amani na kuweza kuyaweka malimwengu katika amani na kuyapeleka kwa Mungu. Lakini pia tuzungumzie mwanamke ambaye katika mazingira hayo, let's say, si mama wa familia moja kwa moja katika malezi, single mother, mjane na kadhalika. Viongozi wengi hasa wanawake wakifika katika politics, aidha wameshafika kiwango cha kuwa mama anayezaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo labda anakuwa ni mama aliyebeba wajukuu na kadhalika. Tuna nafasi hiyo pia katika taifa letu la Tanzania kuwa na mwanamke wa kwanza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi. Lakini tukumbuke pia nafasi za watu kama kina Gertrude Mongella, Anna Abdallah, Bibi Titi Mohamed, wengine sijui wanani nakumbuka katika historia ya darasa la tano ngapi huko, wanawake wa chuma, wengine wa kuvaa silaha za shaba. Historia inafundisha wengine hata walishiriki katika vita hivi kwa kuzomea hilo. Kuzomea koloni pia ilikuwa ni moja kati ya silaha hizo. Kuchukizwa na unyanyasaji, maonezi ilikuwa pia ni sehemu ya struggle za wanawake wengi. Labda mwanamke ambaye tunaweza tukamzungumzia tusimzungumzie, pengine si aliye katika kusanyiko hili, mwanamke anayeamka saa 10, kuni kichwani, jembe begani, mtoto mgongoni, mkono wa kushoto ameshika na fimbo ya baba. Haleluya! Labda sio sampuli za wanawake kama hao, lakini tukubali mazingira yanayotuzunguka. Na however, mwanamke yeyote aliye katika harakati za kusimama katika hadhi na nafasi inayompasa anapaswa kuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo na hasa kuwavuta walio wanyonge wengi na maskini ambao ni wanawake. Tunafarijika tunapoona mabinti zetu kama Mwegelo, nao ni kama ile nyota shining stars inayoanza kumulika katika giza, inayoanza kuwa ushawishi, inayoanza kuwa tumaini lililo jema, kwa sababu nyota waliokuwa wakitumia hawa wanaitwa nini, mahujaji, hasa baharini, walitumia zaidi nyota kama ishara ya destiny yao, mwisho wao wanakoenda, walitazama zaidi nyota. Kwa hiyo walipoiona waliona matumaini. Kwa hiyo tuzidi kuenenda katika hili tumaini bila kukata tamaa, na tuchukue daima fursa zote za kuwa washiriki katika vyama hata vya siasa, ili kushawishi utunzaji na utungaji wa sera ambazo zinamfaa mnyonge.
Sina uhakika kati yenu hapo wangapi walijiandikisha katika zoezi la upigaji kura, lakini pia na kwenda kupiga hiyo kura. Huu ni haki, hii ni haki, lakini pia ni wajibu unaotupa mwelekeo ulio mzuri kwa jamii tunayotamani kuikomboa. Mimi nikiongea na mambo mengi, lakini nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri sana katika kongamano hili, kusanyiko hili zuri la wamama wazuri, warembo, mwapendeza machoni pa Bwana. Amina.